المستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Barakallahu fika. Naam. Jazakallahu khair. Tayyib.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Tayyib. Nasikia eh? Naam. Tayyib.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم على الحبيب محمد.
اللهم صل وسلم على الحبيب محمد.
Kuitikia ni bora, usipoitikia hasara.
اللهم صل وسلم على الحبيب محمد.
Itikia vizuri jamani, kama shekhe wetu Kwidoni.
اللهم صل وسلم على الحبيب محمد.
Itikia vema imara, ukapate malipo bora.
اللهم صل وسلم على الحبيب محمد.
Ala alhabibi
محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na mwokoe. La yu'minu ahadukum, hatopata imani mmoja wenu, hata yuhibbu akhi, mpaka ampendelee nduguye, ma yuhibbu nafsi, kila anachopenda katika nafsi yake. Almuslimu akhul muslima la yakhdhulu, Muislamu ni ndugu kwa Muislamu mwenzake, wala usimtupe. Ndugu zangu Waislamu, tumesikia hadithi inavyosema kwamba hatopata imani mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye. Ndugu zangu Waislamu, sisi tutambue kwamba sisi sote ni Waislamu na tumekuja hapa kwa ajili ya kumtaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, ana maana kwamba tusibugudhiane wala tusihusudiane. Kwa ndugu zanguni, ninachohusieni tusiwe wenye kugombana sana, sisi wote ni Waislamu. Kwa baada ya kufika hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illal ladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema juu Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na mwokoe, alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno jema ni sadaka. Ukiswali Muislamu na Muislamu na kuhusiana nafsi yangu, kupeana salamu ziliko njema, kupeana salamu ziliko za kirohoni.
Mshikie maiki hiyo.
Watu wanapeana huko mitaani salamu ziliko za kirohoni, isiwe hivyo, peana salamu ziliko njema kama assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usipeane salamu za kiroho, unaweza kufika hapo hata assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yasir sallallahu alayhi wasallam.
Rehemu ya Allah, kwa baraka zake ya Rasulullah Muhammad
ibn Abdullah. Allah Rasulullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini au adna, fa awha ila abdihi ma awha. Ma kadhaba alfuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basaru wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Afara'aytumul Idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda am lil insani ma tamanna falillahi al-akhirati wal ula wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihsan inalazimika kila mwanadamu, wajibu an yabarra walidayhi, wajibu kuwatendea wema wazazi wawili, bi an yamnathila amrahum, kwa kufuata amri zao, wala yukhalifahuma, wala msiwahalifu, fi shay'in yastati'u amalahu, katika jambo linaloweza kuwatendea. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Jamani, vipi huko?
Barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sadaqallahul azim. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, al-ahillahu yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao isipokuwa wacha Mungu. Ani Abi Hurairata radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairata amuhie Mwenyezi Mungu radhi. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume amuhie Mwenyezi Mungu, amuongoze Mwenyezi Mungu na muokoe. Arrajul ala dini khalilihi, mtu huwa juu ya dini njia na mwenendo wa rafiki yake wa karibu. Fayanzur ahadukum ma yu'al, basi kila mmoja wenu angalie ni nani anayefanya nayo rafiki. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Naam, huyo.
Ya madadi.
من كرمه صلى الله على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحم دائم الإحسان. فالحمد لله القدم الأول والآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وأصحابه ومن تبع سبيل دين الحق خير مبتدع. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, sina mengi sana, nina mawaidha tu kwa uchache. Nataka niwakumbusheni kidogo. Na mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi, ni mfunzi, najifunza.
Kwenye kujifunza kuna makosa yangu, naweza nikakosea. Nitakapokosea mapungufu yangu mniachie wenyewe, na nitakapopatia basi sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Manani. Jambo kubwa nililojia hapa mbele, nataka niwakumbusheni kuhusu hili swala tunalolifanya. Tumekaa majlis kama hizi, tunafanya maulidi. Nataka nikumbushe kidogo kuhusu hili swala. Mabwana, wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abi Hurairah amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalisa qaumu majlisi, kwamba watu ambao wanakaa vikao yadhkuruna Allah illa khafat bihi almalaika, alafu wanakaa vikao wakamdhukuru Allah. Vile vikao wanavyovikaa hawakai peke yao, isipokuwa wanazungukwa na malaika. Msikilize vizuri, mjue naenda wapi. Mabwana, hili jambo hili tunalolifanya hatulifanyi peke yetu, tunafanya na malaika. Wa ghashiyatuhum rahma, anasema na kwamba rehma huwaenea na utulivu huwateremkia hao watu ambao wanamdhukuru Allah. Kisha akaendelea kusema kwamba wadhkuruhumullahu fi man indahu, wadhkuruhumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu wale watu ambao wanakaa wakamdhukuru anawataja kwa walioko katika rehema zake, anawataja kama walioko katika pepo yake. Kwa bwana, tunapofanya hivyo vitu alafu kuna baadhi ya watu wanatokea wanasema bidaa bidaa. Kwanza tufahamu maana ya bidaa. Bidaa ni uzushi. Sasa huo uzushi ni wa aina gani? Tuelewe mabwana. Mashehe, inabidi tuelewe huo uzushi ni wa aina gani, tusije tukaveshwa veshwa tu bure hapo. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika hadithi nyingine kwamba maqaada qaumu maqadahum lam yadhkurullaha, wale watu ambao wanakaa vikao alafu vikao vile hawamdhukuru Allah, wala musallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na wala hawamsalimu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa kana alaikum khasaratun yawm alqiyama. Kile kikao walichokikaa bila kumswalia Mtume Muhammad na kumdhukuru Allah kitakuwa ni majuto kwao siku ya Kiyama.
Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Mashekhe, hizo ndo hasara za kuacha kufanya maulidi. Hizo ndo hasara za kuacha kufanya maulidi, na faida zake ni kwamba hatukai peke yetu majlis kama hizi, tunakaa na malaika, malaika wa kheri. Na kama kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujaanza sisi, ameanza Allah mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika mimi Mungu na malaika wangu wote tunamswalia nabii. Nabii huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa anasema na walioamini, hapa anasema na waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hujaamini haujalazimishwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata sala yenyewe, sala aina yoyote ile, ukiswali lazima itimie, lazima umshaurulie, umsifie kwanza Bwana Mtume Muhammad, umtaje mwenye ndani ya sala kabla bado hujamaliza, hujatoa salamu, lazima useme Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema inna awala nasi bi yawm al-qiyama, watu wa karibu yangu mimi siku ya kiyama, aktharuhum alayhi salat, ni wale ambao wanazidisha kuniswalia, ni wale ambao wananiswalia sana, ndio watu wa karibu yangu mimi siku ya kiyama. Mashehe, sitaki niwachoshe, nilikuwa na machache hayo, naombeni muyazingatie. Pale nilipopita, nilipoenda Kombo, mashehe mniwie radhi, kaka zangu, ndugu zangu, mniwie radhi pale nilipopita hivi. Mimi mwanadamu bwana, nakosea pia ninasahau. Sitaki kujua sana kwamba nimekosea au nimesahau au sijui. Kiufupi ndio hivyo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amrehemu Mwenyezi Mungu na amwokoe. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan minan nisa'i afqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada kipenzi cha umma huu, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, nimesimama hapa kwa niaba ya kuwafikishia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, na kama nikikosea, mimi ni mwanafunzi najifundisha na nikipatia, basi mjue ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria kuzungumza kwa siku hii ya leo. Alhadith: Alkayisu man dana nafsahu, mwelevu ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akatenda matendo atakayonufaisha baada ya kufa kwake. Walajidhu man atbaha nafsahu hawaha, na mpumbavu ni yule mwenye kuifuatisha nafsi yake. Watamana ala Allahi liamani, na atamani amani kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosikia pale mwanzo, alkayisu man dana nafsahu, mwelevu ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake. Huko kuhesabu nafsi sio kana kwamba nafsi zako unaziona, la hasha, hapana. Kuhesabu nafsi ni kukumbuka matendo ambayo umeyafanya siku za nyuma, kama uliiba, ulizini, ulidhulumu watu, ulicheza kamari. Ukishakaa chini ukafikiria vile, lazima akili yako itarudi upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaanza kutenda matendo mazuri. Akaendelea kwa kusema wa amila lima ba'da al-mauti, na akatenda matendo atakayonufaisha baada ya kufa kwake. Ni matendo gani hayo ambayo wewe atakufanya watende ili akupe manufaa baada ya kukuta mauti? Kusoma madrasa, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuswali swala tano, kutoa zaka. Haya ndio matendo ambayo wewe atakupa manufaa baada ya kukuta mauti. Huwezi kuwa mvutaji bangi, mzinifu, halafu kaja kufa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammad. Naam, karibu Bi Leila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahr lam yakun shay'an madhkuran. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi
Faja'alnahu samian basira. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa a'lalan wa sa'iran. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafuran. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin-nadhri wa yakhfuna yawman kana sharruhu mustatiran. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asila. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe. Idha qalat almar'atu li zawjiha, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mume wake, ma raaitu minka khairan qatu, sijaona kwako heri yoyote, faqad habita amaluha, hakika mporomoka matendo yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema idha qalat almar'atu li zawjiha, pindi atakaposema mwanamke kumwambia mume wake, ma raaitu minka khairan qatu, sijaona kwako heri yoyote, faqad habita amaluha, hakika mporomoka matendo yake. Yaani huyo mwanamke mwenye kumzungumzia mume wake maneno mabaya, kwa mfano, sijaona ulichonifanyia, kama anavyovaa mama fulani pale, anavaa madela mapya, anakula vizuri, lakini mimi sijaona tokea umenioa, sijaona ulichonifanyia cha maana kama anavyofanya wanaume wenzako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faqad habita amaluha, hakika ameporomoka matendo yake. Yaani kama alikuwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatoa zaka na anamheshimu mume wake, labda baada ya kumtamkia maneno hayo tu Mwenyezi Mungu kama alikuwa anafanya mema hayo anayafuta, anaandika na jina lako linaandikwa katika mlango wa moto. Lakini pia vile vile akaendelea kwa kusema ayyuma mra'atin sahalat zawjaha talaka, mwanamke yeyote aliyemuomba mume wake talaka, min khairi ma baksin, bila ya ubaya wowote, faharamu alaiha raihatul jannati, ni haramu juu yake harufu ya pepo.
Allahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nawahusia wana mama mliopata bahati ya kuolewa au wadada mliopata bahati ya kuolewa, muheshimu ndoa zenu, muheshimu waume zenu, ili Mwenyezi Mungu apate kuwarizia muingie peponi. Nikifika hapo niseme wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona rudia yeye akina mama. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil fajalahum kasifin ma'qul. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na mwokoe. Iyakum wadain, tahadhari na madeni. Fa innahu hum billaili, hakika ni madeni ni huzuni wa usiku. Wa mandhiratu binnahari, na udhalili wakati wa mchana. Ndugu zangu Waislamu, anavyokuambia na udhalili wa mchana, yani pale mchana pale unavyofika pale watu tunaanza kuwakimbia. Ndugu zangu Waislamu, haitakiwi. Baada ya kufika hapo, waanza assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum Salamu wa rahmatullahi wa inna ilayhi.
Uwezo Ahmada, Uwezo Ahmada, Sultani Auliya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha kitalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijin wama adraka ma sijin kitabun marqum. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Idha tutla alayhim ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kalla inna kitabal abrari lafi 'illiyin. Wama adraka ma 'illiyun. Kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Innal abrara lafi na'im 'alal ara'iki yanzurun. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu miskun. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa mizajuhu min tasnim 'aynan yashrabu biha al-muqarrabun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wabillahi dhikr, na atajiepusha na mawaidha yangu, fa inna lahu maishatan dhankan, basi kwa hakika ataishi maisha ya dhiki mtu huyo. Wanahshuruhu yauma alqiyamati ama, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu, na siku ya kiyama tutamfufua kipofu hali ya kuwa akiona. Kalla rabbi lima hasharatan, ewe Mola wangu mbona umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, na hali ya kuwa nikiona. Qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha, ndivyo hivyo hivyo zilikujia haya zetu ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na ndivyo hivyo hivyo leo utabughudhiwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. صدق الله العظيم. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na mwokoe. Kullu yuladin yulada ala fitrat. Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, kila mtoto anazaliwa katika sifa njema na hakuna mtoto aliyezaliwa na madhambi. Fa abu manahu dini, na wazazi wake ndio wenye kumfundisha dini. Na washauri sana wazazi wenye watoto wadogo walete madrasa ili wajue kupata dini itawasaidia hapa na akhira. Baada ya kufika hapo, waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Kadzabat samudu bitaqwaha idh inba'atha ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahul azim. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, la taknatu min rahmatillahi, na wala msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Akaendelea na kusema, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na amuokoe, ataibu minadhambi kama la dhanba lahu, na mwenye kutubia dhambi ni kama yule asiye na dhambi. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi zangu pamoja na nafsi zenu, kila yule anayotubia dhambi ni anakuwa sawa na yule asiyekuwa na dhambi. Mpaka kufikia hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tasikia mashehe mnatupotosha.
Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaituni wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu na amwokoe. Iyakum walkadhba, jiepusheni na uongo. Fa innal kadhba yahdi ila nar, na uongo huongoza kwenye uovu. Fa innal kadhba yahdi ila alfujur, na uongo huongoza motoni. Kufikia hapo, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Haya, sogea pale upate zawadi zako.
Allahu ya Allah, Allah. Mtakuwa mnaitikia hivi. Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu Allah. Litaza wa darasa mfano wa Madina, twalipenda sana, ambalo ndo takuwa Allah. Leo nafsi zimefurahika, sote kwa pamoja na tumekusanyika kuja kuunda jambo moja Allah. Tumepitia mengi lakini tumeyavumili, tunaitafuta kwa wingi elimu ya Rasuli Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Wa kadzdzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran taradda. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran taradda. La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadzdzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na mwokoe, idha mata ibn adama, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, amali zake zote hukatika. Amali ni matendo, ila min thalatha, isipokuwa na mambo matatu. Ya kwanza, sadaka jaria, sadaka yenye kuendelea, au elimu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa.
Au waladi salihi yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kuombea wazazi wake dua. Kufika hapo, billahi tawfika, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila rashad wa sallallahu ala sayidina Muhammad almursali ila kaffati libad wa ala alihi wa ashabihi wa atbaihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani, sio mwingine ni bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimekaa hapa mbele yenu, nataka nihusie nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an tukufu, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie uzinzi, hakika huo ni uchafu na ni njia mbaya. Mwenyezi Mungu ametuambia wala msikaribie zinaa, hakika huo ni uchafu na ni njia mbaya. Na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, iyakum wazina, jiepusheni na kuzini, fa inna fihi arbaa, na hakika katika kuzini kuna mambo manne. Khiswalini yudhhibu albahaa an wajhi, kuondosha tisho kwenye uso. Mtume anaposema kwamba kuondosha tisho kwenye uso, yani kujishusha heshima katika uso wako. Utamkuta mama mtu mzima, yeye kila akiamka anaanzia yani abadilishe wanaume kila siku, yeye kazi yake kubadilisha wanaume. Au ana baba, utakuta kila siku utakuta anaanzia yani abadilishe wanawake kila siku, yeye anabadilisha wanawake wa kuishi naye. Na pia vile vile Mtume akaenda kusema wayukitu rizika wayusikhitu rahmana, na ina katika riziki na anachukia Mwenyezi Mungu. Wewe unapoenda kuzini sio kwamba Mwenyezi Mungu anapenda, Mwenyezi Mungu wewe anachukia. Tukumbuke ya kwamba ni bora tumchukize binadamu wenzetu kuliko kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile wayujibu likhuluda finnar, na kunaajibishwa kuingizwa katika moto. Wewe unapoenda kuzini sio kwamba wewe utaingizwa peponi, wewe utaingizwa motoni. Ndugu zangu Waislamu, kama wewe hapa duniani unatenda kheri, basi na Mwenyezi Mungu atakulipa kheri, na kama wewe hapa duniani utatenda shari, na basi Mwenyezi Mungu atakulipa shari. Haiwezekani wewe ukatenda kheri akakulipa shari, Mwenyezi Mungu akakulipa shari, na haiwezekani wewe ukatenda shari, Mwenyezi Mungu akakulipa kheri. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema, azina yurithu lfakri, zinaa sababisha maskini. Wewe unapoenda kuzini sio kwamba wewe yaani pale unaongeza utajiri, wewe pale unasababisha umaskini. Tuweke mfano hiki kijiji chetu cha Chiwale, mtu gani yeye kazi yake kubwa yeye ni kuzini kila siku, na hiyo kazi inamuingizia pesa na akatajirika, akajenga nyumba nzuri, yani kwake haikuwepo, yani hatabikii kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu, tutende vitendo vilivyokuwepo vyema, tutende matendo yalikuwepo mema. Na pale Mtume akaposema, ma min shay'in athqalu fil mizani, hakuna kitu kinachokuwa kizito katika mizani, min husni lkhuluqi, kuliko tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tujiepushe na kuzini, tutende matendo yalikuwepo mema ili tujiepushe na zinaa. Tunatakiwa tufanye nini? Mtume akasema, ma nahaitukum anhu fantahu, nilichowakatazeni epukeni nacho. Wama amartukum bihi fakhudhu minhu ma stataitum, na nilichokuamrisheni fanyeni kadri ya uwezo wenu. Tukiangalia hapa, Mtume ametukataza tusizini, lakini akaamrisha kuoa au kuolewa. Wanaume wanapaswa waoe, wanawake wanapaswa waolewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili ujiepushe na kuzini, unatakiwa uoe au uolewe. Wewe kama mwanaume pale ukifikia umri wako kusema mimi hapa sasa hivi namhitaji mwanamke, basi unatakiwa uoe. Na pale kama wewe mwanamke ukisema mimi muda huu unahitaji mwanaume, basi Unatakiwa uolewe. Mpaka kufika hapo, ndugu zangu Waislamu, waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mashaallah.
Khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sadaqallahu al-azim. Anayekunywa pombe lam tukbaru lahu salatu, hatakubaliwa swala yake. Arbaina yauman, kwa siku 40. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mjumbe Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu na amwokoe, yushafiu llahu yauma alqiyamati thalatha, watakubaliwa maombi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watu wa aina tatu. Wa kwanza annabiyina, manabii, thumma alulamau, kisha wanazuoni, thumma shuhada, kisha mashahidi. Watu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Harun. Huyu bwana ni mtoto wa ustadhi.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sadaqallahul azim.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فأهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما سائلا فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah. Jazakallahu khair.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha farahta fansab wa ila rabbuka falhad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, ala tatghaw fil mizan, wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan, wal-arda wada'aha lil-anam, fiha fakihatun wan-nakhlu dhatul akmam, wal habbu dhul 'asfi wa rayhan, fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar, wa khalaqal janna min marijin min nar, fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu alehemu Mwenyezi Mungu na muokoe. Khairukum man twara umruhu wa asuna amaruhu, bora wenu ni ule mwenye umri mrefu akatumia katika kufanya amali njema. Amali ni matendo mema. Mfano wa matendo mema ni kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuswala swala tano. Mtume akaendelea kusema washairukum man twara umruhu wa as amaruhu, ni mshari miongoni mwenu kuna mtu mwenye umri mrefu akatumia katika kufanya amali njema. Amali mbaya ni kuzini, kuiba, kucheza kamari. Ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufika hapo, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Naam, Darwesh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakum takathur hatta zurtumul makabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunna aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawmaidhin 'anin na'im. Sadaqallahul azim. Inna awla nnasi biyawmil qiyama aktharuhum ala salat, wale walikuwepo karibu nami Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale wananiswalia sana. Ndugu zanguni Waislamu, tumswalie sana Allah subhanahu wa ta'ala na tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wenzetu hivi vikao tunavikaa kama humu tulivyokaa, tunamtaja Allah na kusema ni dhambi, lakini hawajui kwamba sisi tunaogopa moto na tunamkwepa shetani. Tunajitahidi kukaa hivi vikao ili tuweze kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, mpaka nifikie hapo niseme wabillahi wa taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa salamu. Usilie.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Na hadithi tena? Basi inshallah.
Allahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amrehemu Mwenyezi Mungu na muokoe. In min shari nas manzilatan inda Allahu, katika mwovu wa watu kwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Wadhuhuri wajhain, mwenye nyuso mbili. Ya ayuha nnasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyie. Walladhina min qabli la'allakum tattakun, na wale waliokuwa kabla yenu ili msalimike. Mpaka kufika hapo twaanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. A'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim.
Mashaallah. Jazakallah. Khadija huyo.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad almursali ila kaffati liibad wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum khairatu min albariya. Alhamdu lirabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya alladhina hum khairatu min albariya. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama mbele yenu kwa lengo la kuhusia swala kubwa la elimu. Alhadisi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu na muokoe, ayyuman nas nashaa fi talabi alilm, mtu yeyote aliyekulia katika kutafuta elimu, wal ibadati hata yakbura, na akafanya ibada mpaka akawa mkubwa, a'adahu Allahu ta'ala yawma al-qiyama, ampaye Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama thawabu ithnaini wa sab'ina wa sadiqin, thawabu za watu wawili na thawabu za watu 70 za wasema kweli.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani tumeisikia hadithi inayosema ayyumannash nashaa fi talabil ilm, mtu yeyote aliyekulia katika kutafuta elimu. Wewe mwanazuoni unayojifundisha elimu, unayosoma elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wali ibadati hata yakbura, na unafanya ibada mpaka unakuwa mkubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema a'adahu Allahu Ta'ala yauma al-qiyama, ambaye Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama. Wewe leo mwanazuoni unayetafuta elimu, unayefanya ibada mpaka unakuwa mkubwa, ndio Mwenyezi Mungu atakupa thawabu isnaini wasabiina wasadiqina, thawabu za watu wawili na thawabu za watu 70 za wasema kweli. Ndugu zangu Waislamu, tusome elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana Allah amesema talabul ilm, itafute elimu wala hubeseni, hata kama ipo China. Leo hii elimu haipo China, elimu ipo hapa hapa. Ukienda huku unakuta elimu, ukienda huku unakuta elimu, ila wanafunzi hatupatikani madrasa. Wazazi tuwasomeshe watoto wetu. Hakika huko kutafuta kwa elimu faridhatu ala kulli muslim, ni faradhi kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu amesema kila Muislamu ni lazima kutafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nisiwachoshe sana, maana mambo yapo mengi. Nikifika hapo, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
خلدنا لا يتملى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah khasana bita'allum alqur'ani wa nusalli wa nusallimu ala man talaqa alqur'ani min ladun hakimin alim wa ala alihi almujawidin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisan yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine Mtume Muhammad. Bado sijasikia Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mabwana, huyu mtu ukisikia anatajwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe ya nini sasa uanze kujipindisha pindisha? Mswalie bwana. So natajwa mimi, Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Huyu sio kama wewe na mimi. Niende kwenye mada. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi zake, man nafasa an mu'minu kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumuondosha mu'mini teso katika mateso ya dunia, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyamah, atamuondosha na Mwenyezi Mungu mateso siku ya Kiyama. Wa man yasara ala muisiri, na mwenye kumfanyia wepesi mkatwa, yasara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, watamfanyia na Mwenyezi Mungu wepesi duniani na akhira. Wa man satara ala musliman, na mwenye kumstiri Muislamu, satara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Wallahu fi auni la abdi madama la abdi fi auni akhi. Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja wa kudumu mja katika kumsaidia ndugu yake. Inanijia huzuni ama ninakosa furaha pindi ninapoikumbuka hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
kwa sababu imeeleza vitu muhimu sana ambavyo vinagusa kwenye maisha. Katika vitu ambavyo vinagusa kwenye maisha, umezungumziwa sana kusaidiana na kukazungumziwa kustiriwa, yani kustiriana.
Sasa tukirudi kwenye hali ya kimazingira yetu tunayoishi, ndugu zangu Waislamu, kwa kweli inasikitisha sana, ni masikitiko tena makubwa, kwa sababu kama ni Mtume amesisitiza sana tusaidiane, na sisi hatusaidiane, hali ya kuwa hayo au huo ni uongozi katika uongozi kwenye dini yetu ya Kiislamu. Sasa je, wewe jiulize swali hapo ulipo, kama hatukufuata uongozi wa Uislamu, unataka tufuate kitu gani? Kwa sababu leo hii tumekuwa ni watu wengi, ima Waislamu wengi ni watu ambao hatujui kusaidiana, ni watu ambao tunabezana, ni watu ambao ikitokea unamsaidia mwenzako basi subiria maneno. Yaani wewe ukisaidiwa tu subiri siku mbili ama tatu, nenda sokoni huko ndio umesaidiwa hiyo.
Inna lillahi.
Utasikia yule bwana yule simuone vile. Jana yule alikuja jioni nyumbani hana hata unga kula, nikanisaidia mimi, usimuone kuvalia kule hivi. Sasa hii hali sio nzuri. Lakini pia pakazungumziwa kustiriana. Waislamu tunavuka mipaka sana, tunashindwa kuzitambua sheria za dini yetu. Na leti kama tungelikuwa tunafuata hizi sheria na taratibu za dini yetu, mimi nafikiri sote sisi tungekuwa tunaishi katika hali ya furaha na huzuni, yani furaha kwa hali ya kupendana sisi sote Waislamu. Ila kwa sababu kila mmoja ameamua kuishi anavyotaka yeye, kuifuatisha nafsi yake inavyotaka, ndiko tunakojikuta tuko sehemu tofauti na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya yanayosemwa hapa haya yaingia akilini, na haya yanayosemwa hapa haya yatawafaa wale wenye akili timamu wanejua kutafakari. Hatupendani Waislamu, tumekuwa ni watu ambaye hatujui kustiriana. Ukiona majambo ya mwenzio au makasoro ya mwenzio, ndio tayari umepata cha kusemea. Sasa ndio maana Mtume kwenye hadithi zake akasema, kama huna la kusema basi unyamaze. Maana yake sasa utakachokiongea utakuwa unakosea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ya kuyaongea yako mengi, na natamani niongee zaidi ya kuongea, kwa sababu mengi ninayoyaona katika maisha yetu tunayoyafanya. Kwa hiyo kwa hayo niliyoongea machache, nafikiri yanatosha, tutayatafakari hayo, na hapa yamepita mengi yaliyoongea, wamepita mashehe wengi sana, wamezungumzia vitu vingi. Kwa hiyo nikiendelea kuongea tayari nitakuwa nachosha vichwa vyenu, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimeingia tokea hapo awali. Kwa hiyo mtakuwa mnajiuliza kipi nichanganue, kipi nielewe, kipi nisielewe. Kwa hiyo hayo ulioyachukua ima yaliyonasa kwenye kichwa chako ndio ya kuyafanyia kazi. Hayo tu. Wama alaina illa albalagul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr.